Alhamdulillah. Mimi ninaomba nasaha huyu dadangu huyu, kwanza aombe Mungu, amwambie Mungu mume wake ambe hidayah ya kwanza, maanake amwambie Allah ambe hidayah.
Sawa sawa.
Ya pili, yeye ambe mume nasaha, sio kumfokea, au aongee na mtu ambaye huyu mume anaweza kumheshimu, aongee naye, na sio sahihi huko na nyumba ya pili hapa una chat na ule, hii sio nzuri wala sio tabia nzuri, ni kinyume ya Waislamu. Hii ni kosa kama dada yetu anasema ilivyo, hii ni kosa.
Mm.
Lakini naongeza mingine, inawezekana wewe dada, mume anakuja kwako unamwanzia kelele na kesi. Sisi wanaume hatupendi kesi, tusha kesi ya kazini na nini, kuja nyumbani tena moto inawaka.
Mm.
Inawezekana wewe pilipili unakuja unamwanzia kesi na yeye anachat na ile kama amekasirika. Lakini wewe mvute mume wako, kama ile anamvuta asikushinde ile. Fanyeni mashindano, na Qur'ani imeweka wazi kushindana mambo kheri inafaa, fastabiqul khairat. Inawezekana yeye amemvuta na maneno, na wewe vuta mwako akiingia nyumbani, weke udi, weke nini, chakula anapenda, aone afundike, hata simu atasahau simu yenyewe, akuangalia wewe badala ya simu mpaka asubuhi.
Sawa sawa.
Sasa maksudi yangu na wewe mvute. Na sahabu wangu kina mama, kila mtu ana pungufu, sisi binadamu tuna pungufu, dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, akasema Mungu Taala.
Sawa sawa.
Na kina mama unao dhaifu. Watu wanaishi pamoja, mwanamke mwanaume, hakuna mtu amekamilika, lazima wastiriane aibu ya ndani.
Sawa sawa.
Kisha ujua mume wako huyu ni tabia yake, hulka yake habadiliki, mvumilie. Na wewe mume ushajua hii mke wangu hii tabia yake sio tabia ambayo kinyume ya kisheria. Mfano mwanamke anatoka uchi, anamsalimia wanaume ajnabi, hiyo hauwezi kubali. Lakini tabia nyingine, ukali yake, yani sijui kitu fulani anayo ambayo hulka yake yeye, unakujibu mwingine nguvu, yani unaamrisha kitu fulani akubali kwanza, yani kitu ndogo ndogo hii ambayo tabia ambayo sio kinyume ya akhlaq mbaya, yani kama hivyo nimesema, mvumilie na wewe mwanaume mvumilie. Kuvumiliana malama ni mke wako ana stari, ana heshima, asikilizi muziki nini na sali, mvumilie. Na mwingine ndogo ndogo mvumilie, wewe hujakamilika na yeye hajakamilika. Na malizia Sheikh Abubakar,
Mm.
ulama wanasema mwanamke imma anamvunja mtu yani tajbir al-maksur au taksir al-majbur. Sio Kiswahili ni nini?
Mhm.
Nitoke tafsiri utapata. Mwanamke kama mume anakuja kwake, alikuwa mume ameshavunjika,
Tayeb.
yeye anaunda.
Mm.
Mwanamke mwingine B, mume amekuja kwake mzima, yeye anamvunja.
Yuko sawa. Yeye anavunja.
Sasa ima uunde mume wako amevunjika, amekuja kwako kata na kuoa, yeye amevunjika, wewe unarekebisha mpaka anapona.
Wewe urekebishe
Au nyingine inakuja mzima, unamvunja yeye.
au unavunja wewe.
Kivipi?
Mhm.
Takiwa mali yake ulinde, asipoteze kivi, maana unajali.
Mm.
Tumeelewa vizuri?
Eh.
Sio chezea hela yake ovyo. Hii mwanamke anasema ameunda, amerekebisha mume wake. Ingine anaona mwanamke masrufu ni ziada, kitu kingine haina maana, ananua ovyo, hii inamvunja mwanamume. Sasa Khadija radhiallahu anha binti Khuwailid, Sheikh Abubakar, wakati mtume kaja kwake, kaambia, kaona Jibril, zamiruni nifunike nifunike, kaambia nini?
Sawa sawa. Mm. Pamoja kabisa.
Asema wallahi la yukhzika Allahu abada innaka la tasilu rahim, Mungu hawezi kukudhalilisha wewe.
Mm. Sawa.
Wewe unamsaidia watu, unaunganisha ndugu, wewe unafanya hivi, mbona anamba moyo.
Sawa.
Lakini mwanamke mume anakuja ama waka mitango imekuwa wewe sijaona khairi, wewe kwangu nuksi, mimi bora niende kwetu, nishachoka, anaangalia badala ya akukaribisha yeye anakuwashia moto.
Anaunganisha hapo.
Hii sio mwanamke mzuri.
Sawa sawa.
Maana Sida Ibrahim kwambia mtoto wake badilisha kizingiti ya ibada.
Kizingiti.
Naam.
Sawa sawa.